Naam, karibuni sana, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnasikiza Baraka1 TV. Na nafikiri tumeweza kusikiza matangazo yetu yote ya asubuhi kwenye habari za moto. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekwenda kusaini mkataba na nchi ya Rwanda, mkataba wa amani, mkataba huu ambao una pointi muhimu tatu ya kwenye taarifa zetu za moto asubuhi. Nafikiri tutaweza kugusia hizo pointi tatu, lakini tutakwenda kuzichambua. Huu mkataba utawasaidia kitu gani haswa Wakongomani? Je, una tija yoyote kwa Wakongomani? Je, una manufaa yoyote kwa Wakongomani? Una manufaa yoyote kwa DRC? Na pia serikali ya Rwanda na yenyewe ina manufaa gani na mkataba huu? Hayo mengi na zaidi tutajadili tukiwa ndani ya kipindi cha habari pamoja na maelezo kutoka Baraka1 TV. Lakini kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo kunaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuungana na Baraka1 TV na kuendelea kupata matangazo yetu ni ku like na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu zote, na hivyo utakuwa unapata matangazo yetu kila wakati. Kizabe Ayeba Dieudonné Butoto Ejide Kizenga Tembel King Sele the only one King Biolo Kilamba Mao mzazi wa Seti Amen, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Ankis Kandeke pia. Ndugu zangu, mambo yamebadilika kidogo, mambo yamechangamka. Kuna kwanza tugusie ujumbe mmoja ambao waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Bwana Olivier aliwezanga kusema kwamba katika mkataba huu ambao unasainiwa kati ya Kongo na Rwanda hakuna kipengele ambacho kinataja kwamba Rwanda itaondoa majeshi yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. That mean kwamba Rwanda iko na majeshi zake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna vitu ambavyo vimewezwa kushughulikiwa kwa makini sana. Vipengele hivi ambavyo tutakwenda kuvijadili, zile pointi za muhimu ambazo zimeweza kuguswa katika huu mkataba kati ya Kongo na nchi ya Rwanda. Itabidi ni kusomee na nikutafsirie hii swala, na maana hii ni mikataba ambayo inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza na Kifaransa ili watu waweze kuelewa. Hawaandiki Kiswahili pale. Kwa hiyo tuvumiliane kidogo ili tuende sawa. Wanasema accord RDC Rwanda, mkataba kati ya RDC ya Congo pamoja na Rwanda. Voici le point clé de cet accord. Angalia vitu muhimu, pointi za muhimu ndani ya mkataba huu. Dans un tournant diplomatique inédit, la République démocratique du Congo RDC et le Rwanda ont signé un accord historique sous l'égide des États-Unis. Cet accord intervenu après des mois de tensions et de médiation marque un pas décisif vers la déstabilisation de la région des Grands Lacs. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wameweza kufikia hatua ya kihistoria ya kusaini mkataba chini ya uongozi wa Marekani, na hivyo na kupelekea pia miezi kadhaa ya pressure iliyokuwa huku watu wakijaribu kutafuta suluhisho kwa ajili ya kuleta kuondoa machafuko ambayo yako ndani ya ukanda wa ziwa wa Grand Lac. Parmi les points phares de cet accord figure le respect mutuel de l'intégrité territoriale des deux pays. Hii tunaanza hapa ni point moja kwanza. Le respect mutuel de l'intégrité territoriale des deux pays. Kuheshimu heshima ya nchi na nchi, yani tuheshimiane, kila nchi iheshimu mwenzake. Uniheshimu na wewe nikuheshimu, kwa hiyo tuheshimiane. Le désengagement immédiat des groupes armés ainsi que leur désarmement. Kuyaondoa majeshi makundi haraka, sawa, kuyaondoa makundi haraka yanayoshikilia silaha na kuyawekesha silaha chini, na aweke silaha chini. Désengagement immédiat des groupes armés ainsi que leur désarmement. Cette mesure vise à restaurer la sécurité dans les zones frontalières et à lutter contre les milices qui déstabilisent la région depuis plusieurs décennies. Namna hii inalenga kurejesha amani maeneo ya mipaka na pia kupigana na bamilisi. Milisi ni banani na rebels, pia kupigana na rebels ambao wanayumbisha usalama mdogo miaka mingi. Le texte prévoit également une coordination sécuritaire conjointe entre les armées de deux pays, de deux nations, notamment pour assurer la surveillance des frontières. Mkataba huu pia umeweka kitengo kingine cha nchi mbili kuweza kutengeneza coordination ya pamoja kwa ajili ya kuwa na chunguza mipaka ya nchi zote mbili kwa ajili ya kulutter contre infiltration et protéger les populations civiles, kulinda uvamizi. Infiltration ni ile kuingiliana, kuingiliwa, uvamizi hivi vitu kama hivyo, na pia kuwalinda raia. Un mécanisme de suivi international sera mis en place pour garantir les textes, pour garantir la transparence de cette coopération. Kutatengenezwa kamati ambayo itakuwa inashughulikia ya kufuatilia je, huu mkataba uliweza kuheshimiwa ama haukuweza kuheshimiwa. Na pointi nyingine kubwa ya mwisho ilikuwa ni kwa ajili ya binadamu, haki ya binadamu pamoja na economy na uchumi. Hizo pia hazikuweza kuachwa nyuma. Nchi zote mbili zinahitajika ziweze kuwalinda raia na pia kuwarejesha wakimbizi maeneo ambako walikimbia na kuwasaidia kwa mahitaji muhimu ya kibinadamu, na mpango utawekwa na serikali husika. Na kiuchumi pia, masuala ya biashara kati ya nchi zote mbili zitahitajika kuendelea kushirikiana kufanya biashara ya pamoja. Hizi ni pointi kubwa ambazo tumezipata ndani ya huu mkataba kati ya Kongo na Rwanda. Sijui kama tumeelewana pale ama vipi. Kwa haraka haraka, mkataba ambao umesainiwa kati ya Kongo na Rwanda ulikuwa unasubiriwa kwa miaka mingi, umesainiwa tarehe 27 za mwezi wa 6 2025. Nikisema miaka mingi, ina maana kwamba tuna miaka zaidi ya 29, zaidi ya 30 ambako tuko tunapoteza watu ambao wanakufa bila kuwa na hatia yoyote ile. Na huu mkataba umekwenda kusainiwa, umekuwa ni mkataba wa miaka mingi ambao ulikuwa uko unasubiriwa, umefikia wakati wake sasa. Na katika huu mkataba mambo ambayo yamekuwa yakisainiwa humu, mambo makubwa ambayo kwa upeo tumekuja kuona ni nchi hizi mbili kati ya Rwanda na DRC wanasema kuna kitu kinaitwa respect mutuel, heshima kati ya nchi mbili, kwamba tuheshimiane. Hii ni point ya kwanza. Nchi hii iheshimu nchi hii na nchi hii iheshimu nchi hii, maana watu ambao wanaheshimiana hawawezi kuingiliana, hawawezi kuvamiana. Point ya pili ilikuwa ni désengagement immédiat des groupes armés ainsi leur désarmement.
Kujiondoa kwa makundi ya silaha na pia kuweza kuwawekesha silaha chini. Kwa maana hiyo kwamba M23 si ni kikundi ambacho kinashikilia bunduki, itabidi wakuwe desarme, waweke silaha chini. Hii desengagement, kuto kujiangaje na groupe arme, ina maana kwamba kama ni Rwanda haita support M23, itajidesengager, itajidetacher, itajiondoa, haitasaidia M23, haita support M23, itajiondoa. Ndio hii hapo ambao unasikia retrait immédiat des troupes RDF en République démocratique du Congo. Matrupe ya RDF yaondoke DRC. Kuna watu ambao wako wanadanganya. Hata waziri wa mambo ya nje ya Rwanda alisema kwamba oh, katika huu mkataba hakuna nafasi kwenye wanasema Rwanda itaondoa majeshi zake ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tu vois ça? Donc tuko naenda sinye makoro na watu ambao akili zao haziko vizuri, sijui ni kushindwa kusoma na kuelewa. Unaona? Ukiambiwa desengagement ina maana kwamba kutokuhusika na kujiondoa katika swala la. Unaona? Sasa si kidogo tutakuwa tuko na nafuu. Kwa sababu Mkongo sasa hivi tuko na magrupe ya arme. Wazalendo sio magrupe ya arme. Unaona? Wazalendo wale ni arme ya reserve. Sawa? Wale ni wa VDP. Ni arme ya reserve ya FARDC. Oh. Na wale wataingia mu processus ya RAD. Kwa hiyo mpaka pale hakuna ambacho kitaweza kuharibika. Labda tu watu wakisikia kwamba hii desarmement, kuweka silaha chini iko na kuwa kidogo iko na wa confuse watu wamoja. Wanaambiwa makundi yote ya silaha yaweke silaha chini. Of course, wazalendo sio makundi ya silaha. Wazalendo ni jeshi la akiba la FARDC. Kwa hiyo kama wanashikilia silaha, wako na haki ya kushikilia silaha sababu wanapigana kwa kote ya FARDC dhidi ya adui. Kundi ambalo litaweka silaha chini ni Twirwaneho na Red Tabara. Unaona? Red Tabara na Twirwaneho na M23. Hayo ndio makundi ambayo yanashikilia silaha, sio wazalendo. Nafikiri hapo tunaelewana hapo. Aha. Na pointi nyingine ambayo itakuwa ambayo tutazungumzia baada ya desengagement na desarmement, pia lengo lake ni kuweza kuinstore security, kuinstore amani, kurejesha amani maeneo ya mipakani ili kujikinga dhidi ya makundi ya wamilisi. Na pia mkataba huu pia umeweza kuweka coordination ya pamoja. Ina maana kwamba Rwanda na Congo watakuwa wako na coordination moja ambayo wako wana coordonate hii mambo juu ya surveillance, juu ya kuangalia nini kinaendelea, eske hakuna infiltration, huyu aliingia wapi, alitoka wapi, wote kwa pamoja wanakuwa wako wanashirikiana. Hakutakuwa tena vile vya kusema ke juu niko Rwanda, niko Mutusi, donc niko Kongore. Huko Mutusi wa wapi? Huko Mutusi wa Rwanda ni wa Kongo, wa Kongo. Okay, sawa. Huko Mtusi wapi? Wa Kongo, wa Rwanda? Wa Rwanda, sawa. Wa Rwanda anaenda huko, huko anaenda huko, huko anaenda huko, tubaki hivi. So ile ya madesordre yenye walikuwa biko nafanya, akiwa ni Mtusi tu akiwa Kongo ni Kongore, akienda Rwanda ni Rwanda, akienda Burundi ni Burundi, akienda Tanzania ni Mtanzania, akienda Kenya ni Mkenya, Somalia ni Msomalia, Sudan ni Msudani. Ile haitakuwa. Sio tu tunaelewana hapa, maana tunaenda vidogo kidogo kidogo na maelezo yanakuwa yako yanakuja. Kwa yule ambaye hataelewa ataniandikia comment. Na kitu kingine pia, hili swala nilizungumzia swala la binadamu, haki za binadamu. Mkataba huu pia umeweza kuevukia swala la haki za binadamu. Wakimbizi wote ambao wamekimbia maeneo yao watarejeshwa kwao chini ya usimamizi wa serikali. Hata wale ambao walirudishwa na M23 sijui na nini, ile haijulikani. Serikali ndio ita arrange kwamba hawa ni wakimbizi, Wa Rwanda warudi Rwanda, watapelekwa Rwanda wakati wa serikali. Unaona? Na wale ambao wametoka maeneo yao, walikimbia vita maeneo yao pia watapelekwa katika maeneo yao na serikali. Kwa hiyo serikali ndio iko na haki ya kufanya hivyo. Hizi ni moja kati ya pointi ambazo zipo ndani ya mkataba ambao tumesaini kati ya Kongo na Rwanda. Haya, tuambiane sasa, huu mkataba Seloway, unaona manufaa yetu yako wapi? Je, inakwenda kumaliza vita ama vipi? Niandikie kwa comment. Nafikiri tumia namba ambazo unaziona hapo kwa Baraka1 TV, itakuwa ni jambo la heri sana. Sisi tunaishia kwanza hapa kwa dakika hizi 15. Mengine vipengele vingine tutakuja kuvizungumza kulingana na nyakati jinsi iko inakwenda.